Neema na kutupa kibali cha kuweza kukutanika hapa na kuonana hapa katika ibada hii ya asubuhi. Sema neno, zungumza na Mungu asubuhi ya leo. Mwachie Mungu nafasi, mpe moyo wako na kila kitu mkabidhi Bwana asubuhi ya leo, na wakati tunapojiandaa na mafundisho ya asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo ni siku mpya. E Mungu, ni katika siku ya tatu katika wiki hii ambayo ni siku ya 15 katika mwezi wa 5 2019. E Bwana, tumevuka Mungu Baba kutoka wiki ya jana na kuingia katika siku hii ambayo Mungu mfalme wa mbinguni umetengeneza siku hii Bwana. Na zaidi Mungu tunakuomba uwe pamoja nasi wakati huu na wakati huu Bwana. Tulipolala hakuna aliyetegemea angeamka hata sasa, lakini Bwana tumeona ni ushindi, tumeshinda katika yote na tumevuka kwa neema na kwa rehema zako. Na zaidi Bwana umetutunza, umetupigania Bwana, umetuepusha nguvu za giza na mapepo na roho chafu na roho za kufuatilia na mikosi na laana na nuksi zimeshindwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na siku ya leo Bwana mfalme wa mbinguni naiweka mikononi mwako, iwe ni siku ya neema, iwe ni siku ya baraka, iwe ni siku ya ushindi, iwe ni siku ya upendo, iwe ni siku ya amani kwetu, iwe ni siku ya furaha Bwana, iwe ni siku ya mafanikio katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tazama watoto wako wamekukimbilia asubuhi ya leo, ambavyo Mungu Baba wanakwenda katika sehemu mbalimbali, wengine wanaenda kwenye biashara, wengine maofisi, wengine mashamba na wengine sehemu nyingine, na wengine wako majumbani Bwana wanatusikiliza kupitia Radio Upendo pamoja na YouTube. Na zaidi Mungu Bwana Yesu Kristo aliye hai, Baba tuseme nini asubuhi ya leo Bwana? Baba tutembelee Mungu mfalme. Wapo wagonjwa asubuhi ya leo Bwana mfalme wa rehema, Baba kawaponye katika jina la Yesu. Na wengine wanasafiri kwenda maeneo mbalimbali, Baba wapiganie katika hiyo safari zao, waepushe mikosi na laana, waepushe roho za mauti na ajali katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amani yako ikaweze kutawala na mahali hapa Bwana tunakuinua, tunakuazimisha na tunakunyenyekea. Na zaidi Bwana mfalme wa mbinguni, tunakiri kwamba asubuhi ya leo ni wewe ambayo Bwana umetupa nguvu, umetupa afya, umetupa uzima, umetupa uhai e Bwana. Sio sisi Mungu mfalme wa mbinguni, bali ni wewe. Hata sisi Baba ni kitu gani mbele zako, bali Bwana umetukumbuka na kutuachia leo Bwana. Tunahitaji Mungu mfalme wa mbinguni, damu yako inayonena mema kinyume cha mabaya yote, ikanene mema juu yetu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Tunakabidhi mipango yetu, tunakabidhi mambo yetu, tunakabidhi watoto wetu, tunakabidhi familia zetu ambazo tumeziacha. Baba, tumeacha vyote, tumekuja kwako. Tunaamini kwamba unakwenda kutupigania, tunaamini kwamba unakwenda kutuponya. Baba, shughulika na kila mmoja, tembelea kila mmoja e Bwana Yesu Kristo aliye hai. Baba, tazama wengine ambao Mungu wako katika nchi mbalimbali wanaotusikiliza asubuhi ya leo Baba, watembelee nao Mungu, tuinue kwa upya Bwana, tupiganie kwa upya e Mungu, na kanisa lako e Bwana mfalme lipiganie Bwana kwa kila jambo. Baba, kama si wewe hata leo asubuhi hii Baba tungekuwa wapi Mungu mfalme? Wapo baadhi ya wenzetu hawajiwezi, wanalia machozi, wanahitaji msaada. Wako wamama wajane, hawana chakula, hawana hili, wanadhulumiwa Baba haki zao. Asubuhi ya leo Mungu mfalme wa mbinguni, kawaguse Baba kipekee, maana wewe ndio mume wa wajane. Baba, kuna watoto ambao ni yatima, saizi ni omba omba, hawajiwezi, wamefukuzwa kwenye mali zao, wamefukuzwa katika haki zao, lakini wameonewa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata hivyo, hata leo asubuhi ya leo wapo ambao Mungu anaenda mahakamani, wapo wengine wako kwenye vituo vya polisi, wapo wengine wamefungwa kabisa, wanatumikia kalenda asubuhi ya leo. Baba Mungu kawakomboe, kawapigania katika jina la Yesu. Roho za mateso toweka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na siku ya leo Bwana, nchi yetu ya Tanzania tunaiweka mikononi mwako Baba, ikawe na amani, ikawe na utulivu e Mungu, na kila mambo yote Baba tunaweka mikononi mwako. Na tunapoanza ibada hii Mungu Mfalme, ukawe pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo. Hata mtumishi wako anapokwenda kusimama asubuhi ya leo Bwana, maono yako Baba ukampe, ukamwezeshe Mungu Mfalme. Na zaidi Baba, Roho Mtakatifu ni mwalimu ambaye Bwana unakwenda kumwatamia na kutufundisha lile ambalo Bwana umetuandalia asubuhi ya leo, na sisi tunakwenda kupokea. Tufungue masikio yetu, tufungue mioyo yetu, tufungue Bwana, tukapokee sawasawa na mapenzi yako. Na zaidi yote Baba tunaweka mikononi mwako, ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina. Piga makofi mengi mengi kwa Yesu. Shangilie Bwana kwa sababu Mungu ni mwema. Mungu anatupenda na Mungu ametuona. Ni katika jina lake Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Twakuabudu Baba, twaliabudu jina lako Baba, hakuna kama wewe Baba, Baba, Baba. Twakuabudu Baba, Baba, twaliabudu jina lako
Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya, paza sauti, haleluya. Nayo nafasi ya kutambua uwepo wa mchungaji Lima kutoka Ananasifu yuko katikati yetu leo, na tunaye katika ibada. Punga mkono juu ya washirika hawa. Tumsifu Yesu Kristo. Mchungaji Lima, karibu sana katika ushirika huu wa Morning Glory, na jioni tuna Evening Glory. Tunakukaribisha pia, hata ikiwezekana jioni uwe pamoja nasi. Na leo sasa nimkaribishe mtumishi wa Mungu Emmanuel ili aendelee katika mafundisho yetu asubuhi ya leo. Piga makofi, piga tena, piga tena. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Basi fungua na mimi kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Wafalme wa Pili sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Na maneno ya Mungu yanasema hivi: Basi Naamani jemadari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyoko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niuwe na kuhuisha, hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihini, muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na je sasa kwangu mimi? Na aje sasa kwangu mimi? Naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Na Elisha akampeleka mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa, usingalitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordan, sawasawa na neno la yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi, akawa kama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Na tuombe. Mungu wa rehema, tunakushukuru kwa ajili ya siku njema ya leo na jinsi ambavyo Bwana kwa neema yako umetufikisha na kwa huruma yako umeona ni vyema tuweze kujifunza neno lako.
Basi ni asubuhi hii Roho Mtakatifu, Baba wa kanisa, mwanzilishi, mwenye kutimiza ahadi ya Kristo Yesu aliyoisema alipoondoka ya kwamba hatatuacha yatima, bali atatufanyia huyo msaidizi, na ndiye ambaye tuko nawe sasa. Tunakuamini katika neno, ujifunue kwetu na utusaidie kuelewa tunachopaswa kuelewa asubuhi ya leo. Na kushukuru kwa ajili ya kila jambo ambalo umeliweka kwa kusudi lako. Neno hili Mungu tumelisikia mara kadhaa, lakini kama ambavyo leo ni siku mpya, basi ukaachilie kitu kipya, kile ambacho inawezekana hatukuwahi kufikiri na kuwaza, kwa kuwa wewe unayo majibu na kesho yetu unaijua. Na kushukuru kwa ajili ya somo hili. Utukufu Bwana utabaki kuwa wa kwako, na hakuna yeyote ambaye atabeba huo, maana wewe ndiye unastahili kupewa sifa na ibada, katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Ukiweza kumpa Yesu makofi ya shukrani itakuwa ni jambo jema. Amen. Amen. Watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili ambalo tumeanza nalo siku ya Jumatatu kwa ibada zetu za asubuhi, na tunaendelea juu ya utii, juu ya utii. Na utakumbuka neno kuu kutoka kwenye kitabu kile cha Isaya 1:19, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Lakini kwenye kitabu kile cha Samuel pia sura ya 15 mstari wa 22 inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Kwa hiyo maana kubwa au somo kuu hapa ni juu ya utii. Lakini sio kutii tu, ni kutii katika Roho Mtakatifu. Sio tu kutii, lakini ni kutii katika Roho Mtakatifu. Na nimekuambia kuna sauti nyingi zinaweza kuja kwako, lakini iko sauti ya Roho Mtakatifu ambayo inakuja kwako. Biblia inazungumza hata juu ya kuheshimu na kutii wazazi. Imeweka wazi, watiini, watii wazazi wako katika Bwana, katika Bwana. Sio kila mahali unaweza ukatii, sio kila jambo unaweza ukatii. Mengine unaweza ukatii yakaingia kwenye shida kwako. Kwa hiyo ndio maana nikaweka msisitizo kwamba ni kutii katika Roho Mtakatifu. Kwa nini katika Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu hakuna historia ya Roho Mtakatifu kushindwa, wala hakuna historia ya Roho Mtakatifu kukosea. Hajawahi kukosea. Yeye ambaye alikuja kwa Maria, Bikira Mariamu, kwa uwezo wake akabeba mimba. Ni yeye ambaye alimpandisha Kristo kutoka kwenye kubatizwa na kupanda kwenda nyikani. Ni yeye alimuongoza siku zote nyikani, na ni yeye Roho Mtakatifu mwema ambaye alimfufua Kristo kutoka kwa wafu, na pia hata kupaa alipaa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na hata baada ya kuondoka Yesu akasema hata tuache yatima. Lile neno alilozungumza kwamba nitakuwa pamoja nanyi. He never said goodbye. He said I'll be with you. Nitakuwa pamoja na wewe. Ni katika Roho. Alikuwepo katika mwili, lakini alisema nitakuwa pamoja na wewe. Yesu leo hayuko katika hali ya mwili, yuko katika hali ya Roho kwa njia ya Roho Mtakatifu. Yale mambo ambayo alitufundisha alipokuwepo duniani, tunaendelea kufundishwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ni Roho anayejua leo, kesho, ni Roho anayejua baadaye. Kwa hiyo unahitaji sana, hapa ninakupa assignment pamoja na somo hili, unahitaji kutafuta kujua habari za Roho Mtakatifu. Wengi wanasema kuhusu Roho Mtakatifu, lakini ni wachache ambao wanajua kuhusu Roho Mtakatifu. Na kushauri, tafuta mafundisho sahihi juu ya habari za Roho Mtakatifu. Ni mwema na ni rafiki mzuri sana. Kwenye kanisa tuna ratiba na tuna utaratibu wa siku ya Roho Mtakatifu na tunajifunza, lakini watu wanaichukulia tu kwa sehemu. Lakini maisha yako yote yanamhitaji Roho Mtakatifu. Kuanzia kuamka mpaka kulala unamhitaji Roho Mtakatifu. Hata nguo ya kuvaa, Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza uvae nguo ya aina gani. Hata maneno ya kusema, Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza useme maneno ya namna gani. Kwa msisitizo wangu ni kutii, lakini with kuna condition katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na asubuhi ya leo tunaangalia kichwa kidogo cha utii wa Naamani. Utii wa Naamani. Habari hii sio ngeni kama ambavyo nimeomba kwamba sio mara ya kwanza kwenye madhabahu hii na madhabahu nyingine ambako umewahi kusikia juu ya Naamani, jemedari shujaa wa jeshi la Washami, ambaye alikuwa kiongozi wa vita au alikuwa ni kama mkuu wa jeshi, kama leo tunaweza tukasema CDF, Chief of Defense Force, ambaye anaongoza majeshi. Huyu ni mtu mkubwa na tunafahamu habari zake.
Pamoja na ukubwa wake alikuwa na shida kubwa ya ukoma. Na ukoma katika majira yale ulionekana kama ni ugonjwa wa laana. Hakuna mtu alikuwa anajua kwamba ana ukoma, ila alijificha. Habari inaonyesha kwamba alikuwa na ukoma, lakini sidhani kama kila mtu alikuwa anajua kwamba ana shida, kwa sababu ni jemedali. Unafahamu wanajeshi kama amevaa magwanda ya jeshi ana vitu vingi. Mimi nimeshawahi kuishi na mzee wangu mwanajeshi. Nafahamu mavitu mengi, manyota, makamba kamba yamepita, yani nguo za kijeshi ni mzigo mkubwa. Kwa hiyo ni ngumu kujua kwamba huyu jamaa ngozi yake ina shida. Wewe utakuwa unaona hapa tu usoni, lakini kumbe mtu ana shida ndani. Ni kama vile ambavyo unaonekana uko vizuri kabisa, lakini inawezekana ndani kuna ukoma. Mwangalie jirani yako. Sijakwambia umwambie kitu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini alikuwa na ukoma. Na kuna kitu hapa nataka tujifunze kwenye habari hii. Nataka tuangalie mambo muhimu kwenye kutii. Kuna mambo muhimu kwenye kutii. Jana nilikuambia yale magrupu matatu kwamba kuna wewe, kuna unayemtii na kuna unachokitii kwa maana ya kitendo. Lakini hiyo ilikuwa ni groups kwenye connection ile ya kutii. Lakini leo nataka tuangalie, pengine tutaendelea nayo leo na kesho, lakini kuna vitu hapa vya kujua kwamba umetii, kwa sababu unaweza kufikiri kwamba nimetii, kumbe umeamua tu kufanya. Nisikilize kwa makini hapa. Unaweza ukafikiri kwamba umetii, kumbe umeamua tu kufanya, hujatii. Nilikueleza jana tulipokuwa tunaangalia habari ya Ibrahim, nikasema maamuzi sio utii. Unaweza ukafanya kwa kuogopa, unaweza ukafanya kwa kujionyesha, unaweza kufanya kwa sababu unasema nitafanyaje sasa, bora tu nifanye. Lakini kutii ni kiwango cha Roho Mtakatifu. Obedience ni standard ya Roho Mtakatifu. Ni kiwango cha kukubali kutoka ndani, kabla haujapeleka nje, ndani kuwe tayari kumeitika. Msukumo unaokufanya kulifanya jambo kutoka ndani ndio utii wenyewe. Sasa wengi wanafanyaga wakifikiri kwamba wametii, kumbe wameamua. Maamuzi sio utii. Your decision is not your obedience. Maamuzi yako sio utii wako. Unaweza ukaja kanisani kwa sababu unalazimika kwenda ofisini na unasema yani nipite hapa, ngoja tu niingie kanisani. Ni kama unapitia tu kanisa. Lakini kutii ni jambo lingine. Kuna kitu umekisikia ndani na umekishikilia kwamba hiki ndicho ambacho ninatembea nacho kwenye maisha. Wangapi wananielewa ninachokisema hapa? Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo, ni standard, ni hali ya juu. Na hapa nilikueleza tangu juzi kwamba tunajifunza habari ya kutii kwa sababu kuna kiwango fulani Mungu anataka kutupeleka kwenye kiwango chetu cha kiimani. Unisikilize mtu wa Mungu, kuwa Mkristo, kuwa Mruteli, Mwanglikani, Mroman Catholic na imani yoyote ulionayo sio issue. Hakuna mahali utaulizwa hicho kitu. Lakini Biblia inasema Yesu alikuwa mtii hata mauti. Bwana asifiwe. Kwa njia ya kutokutii mauti iliingia, na kwa njia ya kutii uzima uliingia. Hiyo statement iandae, iweke tu kama pending. Wiki ijayo tutashughulika kwenye hilo eneo. Kwa njia ya kutokutii mauti iliingia, lakini kwa njia ya kutii hata mauti, Yesu akaingia kwenye mauti. Na mimi na wewe leo tunaweza tukafanya toba na kupata neema machoni pa Mungu, kwa sababu kuna mwanaume mmoja anayeitwa Yesu ambaye aliamua kutii. Sio tu kuamua, kwa sababu katika hali ya kawaida alikuwa na uwezo wa kuahirisha. Alifika mahali akasema, Mungu, ikiwezekana Baba, kikombe hiki kiniepuke. Lakini ile hali ya kutii ndani yake ilimpa second statement kwamba si kama mimi nipendavyo, lakini vile ambavyo wewe unataka. Na nikakwambia jana juu ya Ibrahim, wakati mwingine kwenye kutii unatakiwa usikie kama ni Mungu kasema, usiangalie mazingira. Kama ni Mungu kasema, usiangalie mazingira. Ibrahimu alikuwa na ushauri mwingi sana mbele za Mungu. Angeweza kusema, Mungu, mtoto huyu wa pekee sina, tayari nimeshakuwa mzee, si unisaidie tu Mungu nimwache huyu awe. Lakini alisema no, aliyenipa mtoto ndio atajua maisha baada ya kumtoa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Aliyenipa hii fedha ndio anajua maisha baada ya kuitoa hii fedha kama sadaka. Tuliangalia jana. Huyu ndugu Naamani ameitwa, amepata wito, Kapeleka waraka kutoka kwa mfalme wa nchi yake, anapeleka waraka kwa mfalme wa Israeli. Na anaenda kule, sauti inasikika kwa Elisha. Na anakwenda mbele ya Elisha. Angalia, jambo la kwanza la kuzingatia. Jambo la kwanza la kuzingatia. Zingatia muda uliopewa kutekeleza ulichosemeshwa. Zingatia muda uliopewa kutekeleza ulichosemeshwa. Kwa sababu utii umefungwa kwenye muda. Wanaweza wakawepo watu wawili, mmoja akasema ndio nitaenda, alafu akaenda kesho. Lakini aliitika, alisema ndio, ila uponyaji wake, utekelezaji wake ulihitaji leo. Zingatia muda uliopewa kutekeleza ulichosemeshwa. Fikiri, huyu Naaman amepewa maelekezo ya kwenda kufanya anachotakiwa kufanya siku ile. Angesema na muda wa kutosha, nitaenda kesho. Inawezekana angeenda kujitumbukiza kwenye mto na bado angebaki na ukoma wake. Kutii sio maamuzi. Bwana asifiwe. Time. Kuhusu muda, ili jambo linaongelewa mfululizo sasa kwenye hii madhabahu sijui mara ngapi. Hata jana jioni, mhubiri wa jioni nilimsikiliza, alizungumza kuhusu muda, matumizi mazuri ya muda. Kwa nini matumizi mazuri ya muda? Kwa sababu jambo la kutii limewekwa kwenye muda. Muda hauna rafiki na mtu, hausubiri baadaye. Na mbingu zikishafunguka, mbingu zikishafunuliwa kwa ajili ya kuachilia jambo lako, zinahitaji uingie kwenye hilo jambo. Bwana asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Yesu kuanzia kuteswa mpaka kusulubiwa mpaka kifo ilikwenda kwenye time. Biblia inasema saa 6 mpaka saa 9 giza lilitanda. Saa 9 ilipofika, saa 9 ilipofika Yesu akakata roho. Tukija Ijumaa Kuu hapa, saa 9 ikifika kengele inagongwa, tunakaa kimya, tunaadhimisha time. Hakufa saa 10, aliondoka saa 9. That is biblical. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize, unaweza ukawa umepata leo hela na unatakiwa kutoa sadaka labda ya fungu la 10 kwa mfano. Leo umepata hela na ndani yako unasikia msukumo wa kutoa leo, unasema nasubiri Jumapili. Time. Bwana asifiwe. Time. Saa ya wokovu ni sasa. Saa ya kupokea ni sasa. Ilikuwa ni timing. Either uendelee na ukoma wako Naaman au upone ukoma wako. Sasa hivi nenda. Wangapi wananielewa ninachokisema hapo? Watu wengi mmekubali, mkikubali na kutii. Utii umefungwa kwenye time. Utekelezaji wa jambo ili uweze kupokea kilichokusudiwa kupokea unaenda na muda. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kama ulisikia sauti nenda ukalime mahindi mwezi wa 4 tarehe 25. Mwezi ukipita, tarehe zikipita, usiende mwezi wa 5, hautapata mavuno. Kwa sababu imewekwa kwenye muda. Kama umesikia saa hii, swala la muda, watu wa Mungu, mimi limewahi kunikosti. Sasa hivi nasikia kumpigia mtu simu. Sasa hivi siku moja mama mmoja baba yake yuko Aga Khan Hospital, amelazwa, yuko ICU. Alafu yule baba alikuwa amedai sana, naomba mtumishi Emmanuel aje, naomba mtumishi Emmanuel aje nizungumze naye, angalau nizungumze naye. Mimi niko huku busy, naambia mama nitakuja, nitakuja. Nikapata time, nikaingia bafuni kuoga, nimerudi na taulo langu chumbani kule, ile nakwenda tupa, nimevaa namaliza, nachukua simu yangu nakuta message, baba amekufa. Time, sijui alikuwa anataka kuniambia nini. Sio kama mnanielewa watu wa Mungu. Muda ukipita, unaweza ukawa ulikubali lakini hujatii. Zingatia muda. Mwambie jirani yako zingatia muda. Mwambie zingatia muda.
Namba mbili, jambo lingine la pili la muhimu kuzingatia kwenye utii, ili utii wako uweze kuwa na matunda au ili uwe na utii kamili. Jambo la pili, fanya unachotakiwa kufanya. Fanya unachotakiwa kufanya. Weka kwenye mabano, fuata maelekezo. Always obedience comes with instructions. Utii unakuja na maelekezo. Fuata maelekezo. Kwa lugha nyingine, usiwe fundi, usiweke cha kwako. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Fikiri huyu ndugu angeenda kuoga mara mbili. Aliambiwa aende mara ngapi? Angesema ya kwanza, ya pili inatosha, angebaki na ukoma wake. Bwana Yesu asifiwe. Fuata maelekezo. Fuata maelekezo. Huyu ndiye aliyebeba cha kwako, nenda kwake, usiseme naweza kwenda kwa huyu. Fikiri kwamba huyu jamaa, kulikuwa kuna watumishi wengi, ujumbe haukuenda kwa Elisha, ujumbe ulienda kwa mfalme, waraka ulienda kwa mfalme. Elisha aliposikia akapeleka taarifa kwamba aje. Fikiria kwamba kwa sababu kama ni watumishi walikuwa wengi, angeenda kwa mtumishi mwingine. Sio kama mnaelewa ninachokisema, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hili jambo liliwahi kutokea hapa wakati fulani. Dada mmoja akawa tumetafutana kwa muda mrefu sana. Alafu siku moja akaniona akasema, aise, kuna siku ulikuwa unafundisha kitu, Mungu akanisemesha moja kwa moja nije pale kanisani kwenye ile ibada. Nafikiri tulikuwa na maombi siku ya Ijumaa. Mungu akanisemesha nije kwenye yale maombi. Yule dada alikuwa na shida ya tumbo, alikuwa na shida ya uvimbe kwenye tumbo. Akasema nilikuwa, yani ulipokuwa unafundisha nasikiliza kwenye redio, huku ndani nasikia kabisa kwamba hapa naenda kupona. Umeelewa? Kwa hiyo alishaona uponyaji wake. Ni kama vile wimbo wa kuabudu unaimbwa, ibada inafanyika hapa na unasikia kabisa wanaoimbisha hapa, wanaoongoza sifa, unaweza kusema hebu nyanyua mikono yako juu, unaweza ukapona katikati ya sifa, na wewe unasikia kabisa hapa napona. Unaambia, yani kitendo kidogo tu cha kunyanyua mkono hivi, unasema Si kama umenielewa. Yule dada maelekezo aliyo, yeye ndio alizungumza na Mungu wake. Mimi simjui, sikuwa nimemfahamu kabla, sikuwa nimemjua wala sikujua nani ananisikiliza, lakini on the spot aliposikia akasema, mtumishi, niliposikia nikasema nitakutafuta, nitakuja, nitakutafuta, nitakuja. Muda ukapita, time out of time. Alafu akasema nikaona ngoja tu niende kwa watumishi wengine. Jamani, mimi sio mtumishi peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye anajua mtumishi ni nani. Wiki iliyopita mtakumbuka Mwalimu Goodluck alifundisha juu ya mlango. Mungu anaweza akaweka watumishi wengi sana mbele yako, lakini mmoja akawa ndio anapitisha cha kwako. Ana neno kwa ajili ya kukuvusha kama mlango. Moja ya hila na mbinu ambazo adui anazipitisha ni kuwafanya watu wana claim kwamba kumbe Mungu anaweza akaleta mtu ameongea vitu vingine vyote hujavielewa, kaongea neno moja tu alafu ndio likawa la kwako. Daka, usiweke ufundi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu dada akaenda, sijui alienda wapi, sitaki kusema, lakini alienda. Alipoenda huko anasema nikaombewa vizuri kabisa. Hey, kilichokuja kutokea, nimekuja kuonana naye baada ya sijui ya mwezi wa ngapi. Nakuja kukutana naye, anasema mtumishi, laiti kama siku ile ningekuja. Nikamwambia kwa nini kimetokea? Nilienda kwa watumishi, nilienda kuombewa, lakini kilichotokea kwangu ni kwamba sikupona, nikaenda kufanyiwa operation na daktari baada ya kufanyiwa operation anasema hii haiwezi kukaa humu ndani, uvimbe, utapata kansa, inabidi tutoe na kizazi kabisa. Na yuko kwenye ndoa miaka 7 hana mtoto. Ilikuwa ni time, ilikuwa ni utii, maelekezo.
Na Mungu ni mwaminifu. Mungu akitaka kukuvusha kwenye mazingira magumu anakuwekea mlango wa kutokea. Hata siku moja hawezi kukaa kimya. Kaa kwenye kumuomba Mungu, lakini shida inakuja hapa. Watu wengi wana ufundi mwingi sana inapofika kwenye maelekezo ya Mungu. Watu wengi wana namna nyingi, wana mazoea mengi inapofika kwenye maelekezo ya kimungu. Sio kama mnanielewa kitu ninachokizungumza hapa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Huyu Elisha angeenda kwa, huyu Naaman angeenda kwa watumishi wengine, inawezekana mpaka leo tungezungumza habari ya Naaman kufa katika ukoma wake. Inawezekana walikuwepo watumishi wengine wakati ule. Kingine katika kutii, jambo lingine katika kutii, elewa, andika, elewa, vitu vidogo vinaweza kutumika kama kipimo kwa ajili ya kutii ili upate vikubwa. Vitu vidogo vinaweza kutumika kama kipimo kwa ajili ya kutii ili upate kikubwa. Vitu vidogo. Utii umefichwa kwenye vitu vidogo. Bwana asifiwe. Na nielewa watu wa Mungu. Alipewa taarifa. Taarifa kwa Naamani ilitoka kwa dada wa kazi, jemedari wa jeshi, CDF, Chief of Defense Force, mkubwa wa jeshi. Anawezaje kumsikiliza habari au taarifa iliyotoka kwa dada wa kazi? Ni mtu mdogo wa mwisho, hata hakuweza kumfikia kumwambia. Alizungumza tuna, jamani, mwambieni bibi huko kwetu kuna mtumishi huko, kuna mtu huko. Unaweza ukamdharau mtu eh? Kuna dada mmoja aliwahi kuambiwa na binti au dada wanaofagia kwenye maofisi, au dada ambao asubuhi wanawahi mapema saa 11:30. Hata wewe unajua ukifika ofisini kwako kusafi, kuna mtu aliamka saa 11. Yule binti ni muombaji sana. Wakati yule binti ameomba, Mungu akampa maono kwamba huyu anayekuja kukaa kwenye hii kompyuta mwambie asikae, mwambie muombe kwanza. Dada amekuja kwa kwa kwa, kama mnavyojijua wenyewe mkiingia ofisini. Hata kusalimia hajasalimia. Dada, nina kitu nakwambia, asubiri mpaka saa 6 baadaye. Kakimbilia, dada tafadhali naomba nikuambie. Naomba, baadaye bwana usinichoshe. Ondoka. Kwa na perfume na wigi na miwani na funguo chwa, kaingia ofisini. Imefika saa 6 mchana, yule dada amevimba mwili mzima, kuanzia kichwani mpaka kwenye miguu. Kavua viatu, hawezi hata kuvaa viatu. Lakini kuna mtu alisemeshwa asubuhi na ilikuwa ni kumsikiliza. Kwani kulikuwa kuna gharama gani kumsikiliza? Unisikilize watu wa Mungu, kwenye utii, gharama ya kutii ni ndogo sana ukilinganisha na madhara ya kutokutii. Ni ndogo sana, kwa sababu utii wowote una gharama. Lazima utaingia kwenye gharama kwamba nawezaje kufanya hivi? Mimi askari, huyu jamaa askari mzima, mimi nikajitumbukize, watu watanionaje? Ni kama vile wakati mwingine tukiwa kwenye ibada za maombi, kuna mtu anasikia, yani maombi yamekuja na nguvu za Mungu zimepita kwake, zimeingia, anasikia kutapika, lakini anaangalia, nani hapa wataniona, anaenda kutapikia nje. Unga mkono. Sio kama unanielewa ninachokisema. Anasikia kabisa kwamba kuna kitu kinatakiwa kitoke, utaona tu anaangalia huku na huku, sha, katoka nje, kaenda kutapikia nje. Akirudi ile hali imeondoka, hajapona, ilikuwa ni kidogo tu. Kwani watu wakikuona hapa ukitapika una shida gani? Kuna watu hawafunguliwi kanisani kwa sababu wamejiwekea cover ya kudharau vitu vidogo. Lakini ni kitu kidogo, gharama yake ni ndogo kuliko madhara makubwa yanayotokeaga wakati wa kutokutii.
Hawa watu kwenye bustani ya Eden walikuwa wana uwezo wa kula matunda yote. Ilikuwa ni katunda kamoja tu. Kwani Eva, ungesubiri Adamu arudi umuulize, ungesubiri tu kidogo. Yaani ilikuwa ni jambo dogo, usingekufa kwa kutokula tunda. Lakini kilikuwa ni kitu kidogo tu. Lakini angalia madhara yake mpaka leo. Dhambi imeingia. Ashukuriwe Yesu ambaye alitii, na mimi na wewe tunaweza kupona leo. Chukua sadaka yako, simama. Tunaendelea. Chukua sadaka yako, simama. Lakini nataka tupate nafasi ya kuomba labda Ijumaa asubuhi. Kuna ukoma mwingi sana uko katikati ya watu. Huyu kuna ziko nyingine hapa mbili, tutazimalizia kesho. Lakini huyu mtu angebaki na ukoma, historia ingesema kwamba alikuwepogi huyu jamaa na aliambiwa na akakaidi. Lakini amepona na ngozi yake ilirudi, akawa kama mtoto mchanga. Na kuna maombi hapa inabidi uombe, mtu wa Mungu. Ukoma ukiutafsiri kiroho, kuna vitu vingi sana ni ukoma kwenye maisha yetu. Na kuna watu wengi sana leo mmeingia kwenye madhara makubwa sana kwa sababu kuna gharama ndogo uliepuka na leo umeingia kwenye madhara makubwa. Nikuhakikishie, ili mradi Mungu amelileta ili neno, Mungu anataka kuponya ukoma wako. Ili mradi amelileta, sikiliza tu, elewa, alafu tii unachokisikia, alafu tutaomba. Na Mungu ni mwaminifu, lazima atatufungua. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kuna ambaye alitii kwenye msalaba wa Kalvari. Yaani hicho ndio tunachojivunia. La sivyo nisingezungumza chochote hapa. Ningesema tu aisee, bakini na ukoma wenu. Lakini kwa sababu kuna ambaye alinyenyekea, alitii mauti ya msalaba, akafa, akazikwa na akafufuka. Na kwa sababu hiyo ninao ujasiri wa kusimama mbele za wanadamu na ulimwengu mzima nikijua ya kwamba haijalishi ukoma umekaa miaka mingapi, uwezo katika msalaba wa Kalvari upo kwa ajili ya kuniondolea ukoma. Hata kama mauti imeingia, mauti imemezwa kwa kushinda. Kuwapi mauti uchungu wako? Kuwapi mauti kushinda kwako? Mauti imemezwa kwa kushinda kwa njia ya msalaba wa Kalvari. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Nimesikia Bwana, nipe neema ya kutii. Nirehemu Bwana Yesu, kwa nguvu ya damu yako, achilia rehema kwa upya ndani ya moyo wangu. Baba, nimesikia ule ukoma uliopita ndani yangu kwa kutokutii vitu vidogo. Asubuhi ya leo ninaomba rehema yako juu ya huo ukoma. Ninaomba unirehemu juu ya huo ukoma, ukaniondolee ukoma. Wewe uliyeshinda kifo na mauti, niondolee ukoma katika jina la Yesu. Hebu omba mbele za Mungu aliye hai. Baba wa rehema, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mungu wa mbinguni, umeleta hili somo kwa kusudi lako. Hautaki tuangamie, maana ni kwa neno lako ya kwamba hatutaangamia tunapoujia msalaba wako. Msalaba umewekwa kila utazamaye apate kupona. Msalaba umewekwa kwa sababu ya utii wa mmoja Yesu Kristo. Mauti iliingia kwa kutokutii kwa mtu mmoja, lakini kwa kutii mtu mmoja Yesu Kristo, sisi wote tunapona. Hii inawezekana. Ukoma umeingia kwenye biashara, ukoma umeingia kwenye kazi, ukoma umeingia kwenye ndoa, ukoma umeingia kwa watoto wetu, na kifo na mauti kimeingia. Lakini wewe uliyeshinda kifo na mauti, tunakujia asubuhi ya leo tukiomba rehema na toba kwa damu ya mwana kondoo. Hii inawezekana. Tuliambiwa tusiguse hivyo vitu, tuliviona mwanzo kama makaratasi, lakini ndani yake kulikuwa kuna nyoka amefichwa. Tuliona mwanzo kama majivu, lakini kumbe ndani yake kulikuwa kuna moto juu yake. Tuliona ya kwamba ni udongo mkavu, lakini kumbe pale kulikuwa kuna matope, tukakanyaga tukaingia. Neema yako e Bwana itutoe mahali pabaya tulipoingia asubuhi ya leo, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, uturehemu asubuhi ya leo, uzitakabari na kuzibariki dhabihu zetu na sadaka zetu, e Mungu, zikasimame kama alama madhabahuni pako tunapoziachilia asubuhi ya leo. Ijulikane ya kwamba kuna watu waliachilia sadaka, na kwa njia ya sadaka hii wamesema ndio kwako Bwana, wamesema ndio kwako Bwana, wako tayari kugeuka katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nyanyua mikono yako, pokea baraka kwa Mungu aliye hai.
Tuinamishe vichwa vyetu tupokee baraka ya Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Tuketi na sasa nikaribishe praise team kwa ajili ya kutoa sadaka zetu, na tunakaribisha tena jioni kwenye Evening Glory. Na pale kuna DVD za Goodluck Mushi, basi unaweza ukapitia ukajipatia hilo toleo kwa ajili ya kuendelea kujifunza zaidi.
Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona Yesu, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Bwana ameniambia mambo ya maisha yangu. Bwana ameniambia mambo ya maisha yangu. Mimi nimenyeshewa mvua ya baraka. Nimenyeshewa na mvua ya baraka. Bwana ameniambia